إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول سبحانه وتعالى: واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. Allah subhanahu wa ta'ala amwambia mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam na kumhimiza kudumu katika taa, akimwambia na muabudu Mola wako mpaka kikufikie kifo, hapo itakuwa imekatika alaka ya ibada zako na kumwabudu Mola wako. Ibadallah, kudumu katika taa ndivyo inavyotakiwa kwa kila Muislamu, na ndio wasia ambao Allah subhanahu wa ta'ala aliwahusia mitume wake suala la kudumu katika ibada. Qala ta'ala: wa awsani bis-salati waz-zakati ma dumtu hayya, na amenihusia mimi Mola wangu kusali na kutoa zaka madamu niko hai. Ibadallah, jambo hili la kudumu katika taa, Allah subhanahu wa ta'ala amewahimiza Waislamu wote kwa ujumla, ittaqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun. Qala Ibn Kathir rahmatullahi alayhi: hafidhu ala al-islami fi sihhatikum wa salamatikum litamutu alayhi. Uhifadhini Uislamu, mudumu katika Uislamu na matendo ya Uislamu mkiwa katika siha na usalama, ili mpate kufa mkiwa nyinyi ni Waislamu. Fa innal karima qad ajra 'adatahu bikaramihi annahu man 'asha ala shay'in mata alayhi wa man mata ala shay'in bu'itha alayhi, fa'idhan billahi khilafa dhalik. Ama hakika yule ambaye ataishi katika kitu au jambo atafia nalo, Na akifa katika jambo hilo atafufuliwa nalo. Tunatakiwa tuishi na Uislamu, tufe tukiwa sisi ni Waislamu, tutafufuliwa mbele ya Allah tukiwa sisi ni Waislamu. Mtume sallallahu alayhi wasallam moja katika siku aliposali katika sala za sunna, wakamfuata masahaba wake nyuma yake katika sala hiyo. Alipomaliza akawageukia akawaambia, ayuha nnas, enyi watu, ayuha nnas, enyi watu, akiwakusudia masahaba wake na Waislamu wote kwa ujumla. Katika yale aliyoyatamka ni kuwa wahifadhi matendo yao na waendelee kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, wakimbilie kufanya amal kwa yale wanayokuwa na uwezo nayo kuyafanya. Kisha akawaambia, fa inna Allaha la yamallu hatta tamallu, Allah hachoki kuwalipa waja wake, haachi kuwalipa waja wake kwa ibada zao mpaka nyie mtakapochoka. Wa'lamu au wa inna ahabba al-a'mali ilayya ma dama wa in qalla, na hakika ya amali bora inayopendeza kwangu mimi ni ile yenye kudumu hata ikiwa ni chache. Aisha radhiyallahu anha asema, suila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ayu al-a'mali ahabbu ila Allah, qala adwamuha wa in qalla. Aliulizwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ni ipi amali inayopendeza zaidi kwa Allah? Akasema ni ile amali ambayo mtu anadumu nayo hata ikiwa ni chache. Kukatika kwa mwezi wa Ramadhan haimaanishi ni kukatika kwa ibada, na kadri siku zinavyoyoyoma na masiku yanavyokatika, utaona wengi wetu katika Waislamu tunakuwa wazembe na tumechoka. Ibadallah, mwenye kufanya kazi inapofikia kumaliza kazi yake hufanya bidii ili kuikamilisha inavyotakiwa, na kumalizika kwa kazi haimaanishi ndiyo mwisho wa ujuzi. Ibadallah, tukabili taa, tuendelee kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Wa anha radhiyallahu anha qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam saddidu wa qaribu, saddidu wa qaribu, wa'lamu annahu lan yadkhula aljanna au lan yudkhila aljannata ahadakum amaluhu. Kusudieni usawa, na ikiwa hamtofikia kupatia, jaribuni muwe karibu na usawa, na mfahamu ya kuwa mmoja wenu matendo yake hayatomtia peponi. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kaendelea kusema katika riwaya, la yadkhul aljannata ahadukum bi'amali, hatoingia mmoja wenu peponi kwa matendo yake. Masahaba wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala anta ya Rasul Allah, hata wewe Mtume wa Allah? Qala wala ana, bali hata mimi, illa an yataghammadani Allah birahmatin minhu wa fadl, wa fi riwayatin bimaghfiratihi, isipokuwa Allah atakaponifunika na rehema zake na fadla zake, na katika riwaya na msamaha wake.
Matendo yetu yasitughuri tukaona tumefanya sana mwezi wa Ramadhani, ikiondoka Ramadhani turudi kule kule ambako tuliacha kabla ya kuingiliwa na mwezi wa Ramadhani. Ibadallah, kudumu katika taa ni fadla, ama kukatika katika taa ni maangamivu na khasara. Wallahu a'la wa a'lam. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulihil amin Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ibadallah, hatukuwekewa muhula katika taa ya kwa kuna msimu ukija na ukiondoka ndio ibada zimeondoka. Na tufahamu kwa lengo kuu la kuumbwa mwanadamu si kwa ajili ya starehe na upuuzi katika ardhi hii ya Allah, bali ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Na ibada ili iwe ni ibada itatizamwa mwisho wake, haitoangaliwa mwanzo wake. Yawezekana yule mfanyikazi akafanya kazi kwa juhudi na bidii mwanzo wa kazi yake, kisha akaharibu mwishoni mwa kazi yake. Bila shaka kwa mwenye akili hatomzingatia mfanyikazi huyu. Al-ibratu bil khawatim, ibra na mazingatio ni mwisho wa amal. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi aliposema, inna ahadakum la ya'mal bi'amali ahli aljannati hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira'un fayasbiqu alayhi alkitab fayamalu bi'amali ahli an-nar fayadkhuluha, wa inna ahadakum la ya'mal bi'amali ahli an-nar hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira'un fayasbiqu alayhi alkitab fayamalu bi'amali ahli an-nar fayadkhuluha, au kama qala sallallahu alayhi wasallam. Mmoja wenu aweza fanya matendo ya watu wa peponi, akaonekana katika macho ya watu ni mwema, watu wakawa na matarajio mema kwake, huyu ni mja mwema, lakini ikafikia kiasi cha yeye kuondoka duniani muda mfupi tu, mara kabadilika ghafla, kafanya matendo ya watu wa motoni, ghafla amefariki, akawa ni katika watu wa motoni. Kitabu kikamtangulia katika hilo. Vile vile mmoja wenu aweza fanya matendo ya watu wa motoni, watu wakimtizama wamekata tamaa na yeye, lakini ghafla anabadilika, ayafanya matendo ya watu wa peponi, akafariki akaingia peponi, kikamtangulia kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Hatujui sisi, je, ni watu wa peponi au ni watu wa motoni? Na hatuwezi tukakaa tukasema kuwa madamu sijui mimi ni wa peponi au ni wa motoni, basi nikafa Mungu atajua atakaponiweka. Jiulize swali, ukaletewa vitu viwili, starehe na adhabu, ukaambiwa chagua. Bila shaka kwa mwenye akili timamu hatochagua adhabu na mateso, atachagua starehe. Allah ametuumbia vitu viwili, pepo na moto. Njia ya peponi kaiweka wazi na njia ya motoni kaiweka wazi. Faman shaa falyu'min waman shaa falyakfur, atakaye aamini na ule mwenye kuamini malipo yake ni pepo, na atakaye akufuru na atakaye kufuru malipo yake ni moto. Chagua Muislamu, ima udumu katika taa, huwezi jua wakati gani utaondoka hapa duniani na ni katika hali gani, au ufanye mchezo katika taa uangukie mwisho mbaya, waliyadhu billah. Ibadallah, twahimizana kudumu katika ibada, twahimizana kudumu katika taa. Uislamu ni wetu sisi, lazima tuwe na ghera na Uislamu wetu. Ibada ni manufaa yetu sisi, sio manufaa ya mwingine yoyote. Man amila khairan falinafsihi waman asaa fa'alayha, mwenye kufanya kheri aifanyie nafsi yake, na mwenye kutenda shari Basi ajichumie ubaya mwenyewe mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndiyo Allah akasema, man wajada khairan falyahmadillah, atakayekuta khairi kwa Mola wake kesho akhira amhimidi Mola wake. Waman wajada ghaira dhalik fala yalumanna illa nafsahu, na atakayepata kinyume cha kheri, bimaana moto wa jahannam, asilaumu mtu, ailaumu nafsi yake. Wala wenye kumlaumu sheitan, sheitani atawakana siku ya Kiyama, ma ana bimusrikhikum wama antum bimusrikhi inni kafartu bima ashraktumuni min qabl inna adh-dhalimina lahum adhabun alim. Ibadallah, tunayo fursa ya kukimbilia maghfira ya Allah subhanahu wa ta'ala, turudi na tudumu katika taa. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal janna wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Allahumma a'tiq riqabana minan nar. Allahumma a'tiq riqabana minan nar. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu 'anna. Allahumma ighfir lana dhunubana wa kaffir 'anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar.